Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona kwanza kabla tujaelekea kwenye part 3 ya jumbe ambazo kuweza kuziandika Mange Kimambi kuhusiana na maisha yake, ningependa kidogo tusomesome hapa. Naona mwitikio wa part 2 kwenye comment watu wamekubali sana kwamba baada ya Mange Kimambi anasema siku zote usimwamini daktari mmoja, hata kama amesomea Harvard, hata kama amesomea wapi wapi, sijui India wapi huko, lakini anakuambia Mange Kimambi kwamba na yeye hicho kitu ndo kilimsaidia kuokoa maisha ya Kenzo.
Hata kama amesomea wapi. Okay.
La sivyo yule daktari wa kwanza alikuwa ameshampoteza, angemwamini manake Kenzo huenda angepoteza maisha.
Angemwamini. Na huyo daktari yuko Marekani.
Na huyo daktari yuko Marekani na anamwambia bwana, korodani zimejaa maji, ni tatizo la kawaida kwa watoto, ngoja kesho wakamtumbue maji ya watoto.
Kawaida. Kwa watoto wadogo wa kiume yani. Kwa hiyo ifika Jumatatu njoo tutapeleka kwa daktari akamnyonya akamfyonza yale maji, atakuwa sawa.
Angeua mtu, angeua mtu.
Kwa maana yake inakuwa sawa unafanya hivyo, lakini tena kuja na jaa. Unajua ukiwa mtu ukiwa na tatizo la figo, kuna mwili unakuwa na swell, ule kuvimba kule. Unaweza kuvimba miguu, kuna mtu anavimba mwili wote, mwingine anavimba miguu, yani kila mtu ana tatizo ana sehemu zake za kuvimba. Kwa hiyo yeye hapo sasa unanyonywa. Kuna rafiki yangu mmoja yeye alikuwa anavimba miguu. Yeye alikuwa miguu anaenda wanaitibu inapungua, tena mwisho siku tena inakuja kuvimba. Kwa hiyo inabaki hivyo hivyo tatizo, sio kama unakuwa umetibu. Kwa hiyo ushauri ni kwamba unapopima sehemu yoyote, hospitali yoyote, hata kama ni kubwa, unajua hapa ndio hospitali kubwa, usijihakikishie kwa 100% nimeenda hospitali kubwa kama ile afu unasema kwamba wale madaktari ni waongo.
Unaona bwana.
Unaweza kuwa ukaenda hospitali ndogo ndio ikawa na majibu sahihi kuliko hata ile kubwa.
Unaona bwana. Sasa huyu hapa anajiita Zoo Natural amekuja na kusema kwamba alhamdulillah, umetufungua macho watu wengi sana. Cha muhimu kabisa, lazima tusikubali majibu kirahisi rahisi. Anasema sio kila daktari kwamba sio tu kwa daktari bali katika maisha yetu kwa ujumla, uchunguzi ni muhimu sana kabla haujakubali majibu ya mwanzo.
Okay. Kweli. Kwa hiyo sio unachoambiwa hapo hapo straight umeshachukua, unaanza kuchukua na dawa.
Kwamba tusikubali majibu kirahisi rahisi, sio tu kwa daktari, hata katika maisha ya kawaida.
Hata kwa maisha ya kawaida sure.
Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba Zoo Natural especially kwa Watanzania, tatizo kubwa huwa ni diagnosis ya ugonjwa, yaani mpaka wajue ni tatizo gani haswa linalomsumbua mgonjwa inakuwa ni too late. Teknolojia na vipimo iimarishwe Bongo ili kuepuka haya yote. Unaona bwana, na ni kweli bwana, unakuta mtu labda ana tatizo fulani, anazunguka anazunguka, anaambiwa bwana wewe hivi na hivi, kumbe mwisho wa siku tatizo linakuja kupatikana lingine.
Okay. Yep.
Unaona huyu hapa sasa kwamba yani dada, ni kweli kabisa, nimeamini Tanzania tunadanganywa kwa sababu miili huumwa. Nikienda kupima vipimo vyote nikakuta kwamba kwa sababu mimi niliumwa, okay, kumbe mimi nilizania mwili. Sasa mimi niliumwa, nikaenda kupima vipimo vyote nikakuta sina ugonjwa wowote ule. Nikasema nikapime ukimwi, huenda nimesha nasa. Nikapimwa nikaambiwa tayari, nikasema basi ndo mwisho wa maisha yangu. Kwa maana yake alipima akaambiwa na virusi vya ukimwi, ndo mwisho wa maisha yangu.
Okay.
Nikaambiwa nianze dozi, nikapewa, lakini moyo ukawa una sita. Nikawaza nimshirikishe nani? Nikaona nimwambie dada yangu anifata kwa sababu nina wazazi, kwamba kwa sababu sina wazazi, huyo ndo kama mama yangu, ndo kama baba yangu, ndo kila kitu kwangu. Ushauri alionipa na kanitumia na kwamba ushauri alionipa na kanitumia nauli niende nyumbani, yani jasho hadi kwenye wowowo likanitoka. Nikaenda nyumbani, dada yangu alichoniambia nisimeze dawa mpaka niende anipeleke hospitali nyingine nikapimwe. Anasema kwamba lakini nilipoenda nikapimwa nikakuta sina ukimwi, bali nilikuwa naumwa madonda ya tumbo.
Tayari sana. Sasa hapo unaona kwa huyo mtu kama huyo manake, na kwa wale ambao wana mioyo midogo kisha ambao umeathirika, anaweza kafanya hata maamuzi magumu.
Anasema hapo nikaona pia wananidanganya tu. Nilizunguka hospitali kama 10 napima, naambiwa sina ukimwi. Nikapewa dawa za kienyeji nikapona, na sasa niko mzima kabisa. Jamani dada yangu, Kwamba jamani, ndugu zangu, msikubali vipimo vya mara moja. Yaani dadangu umenikumbusha mbali sana mpaka machozi yananitoka.
Ah, se kweli kabisa.
Ha?
Hiyo Watu wanatoa ushuhuda mzuri sana kwa sababu kitu ambacho kimeshamtokea.
Hapo kwani unaweza kuchanganyikiwa?
Unabambikiza ukimwi ndugu yangu, unajua sasa hapo ukimwi sasa, unajua kuna watu ambao hawezi kuvumilia ukiambia kwamba wewe ni mwathirika. Kuna watu wengine wanakuwa na ile kusema sasa mimi maisha yangu ndio yameishia hapo, anaweza kufanya hata maamuzi magumu akasema acha tu nijiue. Wapo wengi kama jua kwa sababu ya kupata taarifa kama hizo. Umeona? Sasa kama hapo angefanya maamuzi magumu. Kwa hiyo pongezi kwanza kwa dada yake ambaye alifikiria mara mbili asema kwamba Njoo kwanza nyumbani, kwa sababu kama yeye angeamua tu akasikiliza ushauri wa daktari, angeanza kubugia, kama anatumia dawa dozi, anakuwa anakunywa, kumbe anajikuta tu anajaribia, anaharibu mwili wake.
Njoo nyumbani.
Umeona, kwa kutumia dawa zile.
Huyu hapa anasema kwamba asante sana Mange Kimambi kwa kuweza kushare na sisi hii historia fupi ya maisha yako. Kiukweli imenifunza mengi sana.
Watu wanafurahia.
Watu wanafurahia bwana.
Ya kabisa, lazima ufurahi.
Unajua kama umepewa kitu cha kukufunza, lazima ujifunze. Umeingia saa kwamba huyu hapa mwingia saa kwamba na huyo asotaka kukupiga picha, kwamba ndo huyo asotaka kukupiga picha. Sijui na maana gani kwamba ndo huyo asotaka kukupiga picha. Huyu hapa Mange Kimambi akaja akasema kwamba imagine ndo huyu leo anadai anateswa kisa kunipiga picha tu. Yani Kenzo.
Mume wake. Okay.
Hatakagi kumpiga picha mama yake.
Mama yake.
So anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba ndo huyo asotaka kukupiga picha wakati ulimhangaikia.
Okay.
So huyu hapa Mange Kimambi akaja akasema kwamba imagine ndo huyu leo anadai anateswa kisa kunipiga picha.
Wanapenda picha nipige picha.
Sasa anakuambia Nipige picha, nipost.
Mamake anakataa, mtoto anasema mama ananitesa sana, kila siku mapicha picha.
Huyu hapa sasa kwamba anasema kwamba ndio maana kwamba ndio maana mama waga tunaitwa mama bora. Mwanaume anasema subiri hadi Monday. Kwamba ndio maana mama waga anaitwa ndo moja kati ya wazazi bora. Kwa sababu mwanaume alikuwa ameshasema bwana subiri Monday, subiri Monday. Umeingia saa kwamba we Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba we babake alioga matusi ya Kiswahili hiyo siku, nilimwambia wewe na yule dokta wa kwanza mlipanga mniulia mtoto wangu, sio? Wanyonya damu wakubwa nyie. Kwa maana yake
Na wanawake walivyo. Inakuwa kesi.
Kwamba yani yule baba anataka kumuua, walikuwa wamepanga issue
na daktari amuue mtoto. Unashangaa Mange ona tayari alifuata daktari akamwambia ulikuwa unataka kuniulia mwanangu. Mange alivyoonekana mtu wa shalishali hivi, anakuta hata alimfuata kabisa.
Bwana, huyu hapa anasema kwamba da, anasema ila najua baada ya uchunguzi pengine ni nini kilichogundulika kama kimesababisha matatizo ya figo kwa mtoto mdogo hivi. Okay, huyu hapa anataka kujua kwamba baada ya uchunguzi kiligundulika nini ambacho kilisababisha matatizo ya figo. Mange Kimambi akaja akasema hakuna sababu, walisema huwa inatokea tu. Mimi niliwaza mengi mpaka nikawaza labda hewa ya kwenye ndege, maana safari ilikuwa ni ndefu sana. Wakasema sio, ni kama tu mtu anapopata kansa, mara nyingi huwa hakuna kitu kinachosababisha ambacho mtu anaweza kuki pinpoint.
Okay.
Unaona eh? So tunaendelea jamani na part 3, kweni tu na sisi mwanzo mpaka mwisho.